Daki ana bless level hii hapa, usio bana, eh? Super tu.
Na bless level high, ya.
Daki, umefanya mambo mengi sana kwenye game ya music, bongo flavor, bongo hip hop and all that, usio eh?
Yes. Yeah, for real.
Unatamani siku moja ukiwa haupo yani au vipi eh? Ikitokea labda let's say, yeah man, unahisi kwamba mashabiki wanatakiwa wakukumbuke kwa kitu gani kama Daki yani?
Nime rest in peace. Yes. Kama Mungu atabless, hiyo itakuwa ndo la msingi zaidi. Na House of Talent sio itwe Dark Master, nilikuwa na dream sana ingekuwa ni Albert ndio ingekuwa deal sana. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye katibu wangu mtendaji wa unajua sisi tulikuwa kama chamber hata kule Basata wanaelewa chairman, katibu. Sasa katibu alikuwa mtendaji mzuri ni Albert. Unajua katibu ndio mtendaji mkubwa. Kwa hiyo naona yeye ndio itabaki pale pale Saint Albertinho, Mungu akibless House of Talent, au sio?
Yeah.
Yeah.
Haina noma. Umemzungumzia pia mtu kama Albert Mangwea, marehemu mshikaji wako, lakini pia kuna Mez B.
Yeah. Yes.
Hao wote walikuwa wanaunda na wewe pia mojawapo, sio eh?
Jesus. Yeah.
Nazungumzia Chamber Squad.
All right.
Hivi wewe unafanya kitu gani au sio kwa sababu ya kuwaenzi washikaji zako hawa ambao mmekuwa nao kwenye game ya muziki wa hip hop na Bongo Flava Tanzania?
Unajua mwanzo tulianza vizuri, tulikuwa tumeanza kuwa na kumwenzi kila mwaka Albert, yeah. Na tulikuwa tunaanza pia kuendelea kuenzi hata na ndugu zetu na mifumo mingi, lakini sasa hapa katikati kuna mambo yaliingiliana, watu wakawa hii michongo sawa wanapiga kama kupigia tena hela.
Ah, wewe.
Watu wapo washikaji tunaona. Mimi issue kibao ambao vitu vingine baby, unajua mimi ni chairman, nimeanza na ABC na Chamber before. Kwa hiyo kitu hicho kifikiria ni kukaa na kutulia. Wakati siku zingine zinazopita bila kufanya shughuli tu tunaomba Mungu, tunapita katika vilio vitatu kukumbushia watu, lakini tuna maandalizi makubwa ya kuwaenzi watu wetu. Kwa hiyo tukabidi mimi nikaona nikae chini kutengeneza timu mpya, au sio? Kwa sababu watu wanaona kama jamaa wapo nini. Ndio nakwambia Chamber ikifa si nitalaumia mimi. Kwa hiyo sasa nimeamua kama Chamber nilianza nayo nitabaki nayo na tutaenda nayo na watu wangu. Ndio maana mpaka imekuja ABC Another Body Creation. Tutaendeleza kila mwaka utakao kuja, tutaendeleza kumwenzi ile inavyotakiwa tunavyotaka. Hii inayopita katikati tukaona mambo kupiga hela, tunajitahidi kujipanga. Tumebadilisha mindset yetu kuanzia moyoni, kwa sababu mimi pia nilikuwa na stress kibao katika maisha yangu ya music. Kwa hiyo sasa nishausoma. Unajua lazima uchafuke ili ukaoge, na dhahabu haiwezi kung'aa bila kupitia moto, au sio? Kwa hiyo lazima ukae ili uweze kutengeneza mfumo, tuweze kujua tunafanya nini. Kwa hiyo miaka inavyoendelea, ngoja haiwezi kusaulika, wana wote hawezi kusaulika. Wewe unaona nimepiga machata kwa mwili, na maana nitakuwa mimi ni snitch. Lazima nifanye kazi for real kwa ajili ya wana wangu, East Zoo Blood, Tanzania kwa jumla, na bendera pepe kwenda mbali.
Sawa, na ABC kwenye muziki wako sasa hivi inasimama kama nani?
Yeah. Yeah.
Kama mtu ambaye anasimamia muziki au ABC ni nani?
ABC ni label yangu mpya kabisa ambayo ni baada Chamber Squad. Sasa ni kitu inaitwa Another Body Creation, Another Body Chamber, ambayo code base yake iko kama kawaida East Zoo. Watu wengi walikuwa hawajui East Zoo. East Zoo kuna base kubwa sana inaitwa 0800 ambayo ni MPM, Mungu pesa muda. Sasa kwa sababu kwa sababu watu wengi unajua ukimya na vuguvugu la wasanii wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo ukisema tuite Chamber Squad kama zamani, kuna wengine wanasema Chamber Squad hayuko Ngwea, Chamber Squad hayuko sijui nani. Sasa bora iwe Another Body Creation, Another Body Chamber. Team imeona tutengeneze creation mpya ambayo ya kuenzi watu wetu na kuendeleza ile ile bendera yetu ya East Zoo na kuongeza vipaji. Yes. Kwa hiyo ABC ndo crew yangu mpya, Another Body Creation, label yangu mpya na watu wangu na ma-artist wangu watakuja, na tulikuwa tuna dream tupate hata artist wa kike, wapo nao, lakini sasa unajua hii kazi sio ushikaji. Kwa hiyo kuna vitu tunajitahidi kuweka sawa, tulisukume gurudumu la muziki wetu mbali. Unajua tume hapa katikati magep yametokea, tunaona watoto walivyo tu overtake. Kuna mambo mengi yanahitajika tufanye kazi. Ku overtake maana yake ni kufungua milango ya kimataifa ya kimuziki. Sio lazima fedha, kwanza kufungua milango nchi yetu, tunaitangazia wapi East Zoo imefikia wapi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo na koma navyo kufika navyo mbali. Yeah.
Alright. Kwa mfano ukisikiliza game sasa hivi unavyolizungumzia pia ABC Another Bad Creation, au sio bana?
Creation. Yeah.
Unavyoiangalia game na jinsi ambavyo ulikuwa unafanya kazi kwa ukaribu na Ngwea, unahisi ni msanii gani ambaye ukisikiliza track yake unasema da man, huyu naona kama uwezo wake kidogo ama kinamna fulani unaweza ukawa rank moja na Mwano?
Yeah. Bana kwa Cowboy bado bana. Sema watu tu wanafanya, ila kwa Cowboy hamna. Sababu Cowboy alikuwa yuko tofauti sana. Unajua Cowboy watu wengi wanamchukulia juu juu sana.
Na watu wengi wanaimba tu sauti wanafanya, nasikia machaliki bao napenda wanamwenzi, ni vizuri sana pia kumwenzi kwa sababu alikuwa na love na watu, au sio? Lakini ile talent, kile kitu ambacho alichokuwa nao Cowboy kilikuwa tofauti sana, sikufichi. Kilikuwa tofauti sana. Yaani sana. Yaani haitaweza tokea. Ndio maana hata mwenyewe alishakwambia hamna linaweza kuzibika pengo kala ngwea. Cha mimi ni kuwaenzi na kuangalia movements zingine zinavyoenda. Yeah, yeah, for real.
Si ndio? Kwa hiyo hizi project ambazo mnakuwa mnazifanya labda sasa hivi kumekuwa na platform nyingi sana za kuuza kazi za muziki, si ndio?
Yes. Yes.
Kazi za kuuza muziki, lakini vile vile wewe kama wewe na imani kuna baadhi za show ambazo unaitwa pia ufanye.
Yeah.
Kile kiasi cha pesa ambacho kinakuwa kinapatikana inakuwaje hapo kama Chamber?
Ni katika crew kugawana au kufanyaje, yani kiasi yani kwa ajili yani au kwa ajili ya kumwenzi Albert au ya kwa ajili ya kumwenzi Albert.
Yeah.
Si tulishapanga kwanza kwenye swala la Albert au swala litakuwa la Jizi au swala la MEZ B, sisi tunajitolea ni kwa ajili ya wale wazazi, au sio? Wazazi ndo cha msingi, kwa sababu huku sisi tunapiga bana. Kwani zile pasi sisi tukifika pale kama 1 na 2 tukukana wazazi wakipata chao ndo kwanza wanakumbuka, unaona kama mwanao kidogo kweli alikuwa na washikaji zake. Umeelewa? Lakini sisi hiyo hatutaki kabisa kwa ajili ya movement. Ndio maana tumejaribu kutengeneza mfumo mwingine. Watu walikuwa wanataka kupiga hela kupitia humu mwanangu. Si unajua tena kibongo bongo watu wanajua kupita nayo. Kuna hata na biti. Ukibugi yani watu wamenata nayo. Kwa hiyo kama tukaona hii tukae hii kwa ajili ya wazazi. Kwa hiyo tunacholiangalia sasa hivi ni kila kitu kinachofanyika ni kwa ajili ya wazazi. Haya mambo mengine yote sisi tunaweza. Tumeanza show miaka mingapi? Miaka 20 kwenye game, tumeishi sehemu ngapi? Tutashindwa kujichanga kwenda kupiga kimeo? Na pia watu wadau kama nyinyi pia wa radio tunategemea pia support zenu sana pia, kwa sababu tunapofanya mambo kama haya watu wengine msije wanajua tunataka kupiga mapene. Tujaribu kuwa kama siku za kina Bob Marley, kama siku za watu wengine, tuweze kuenzi watu wetu, au sio? Hii ni njia nzuri inatengeneza wanetu tukiwaenzi na sisi na wengine watakao tutangulia, kila mtu ajulikane alifanya nini. Mbona tunakumbuka kina Isaac Newton? Mbona tunakumbuka kina Faraday, tunakumbuka kina logarithm, au sio?
Yeah.
Kwa nini na sisi tusikumbuke watu wa burudani kipindi chetu, au uongo? Ndio misingi ninayohitaji na naiomba kila siku tuweze kuacha mizizi nyuma, alama. Hata mtoto wako akija lazima ajue baba alikuwa nani ili naweze jua yeye hawe nani, au sio?
Yeah,
I don't know.
Yeah.
Dark Master Mwana Chemba, tukienda kule tukianzia mbele kuna interview ambayo alifanya juzi juzi rapper Snoop Dogg Dogg, alikuwa anamzungumzia Nipsey Hussle.
Okay.
Akasema Nipsey Hussle uwepo wake kati yuko duniani alikuwa anamfananisha ni kama na Yesu kutokana na mambo ambayo alikuwa anayafanya, kusaidia watu, kujitolea sana kwa jamii.
Yeah. Yeah.
So nikwambia wewe leo umzungumzie marehemu Albert Mangwea, utamzungumziaje na unaweza kumfananisha?
Yaani afu umenigusa vizuri sana tena. Yaani da Snoop kama amenilenga.
Fananisha.
Yaani mimi mwenyewe najua kama Big Snoop hapo ninavyoongea kitu, kwa sababu unajua Albert kuna kipindi alikuwa ananishangaza. Sometimes tukiwaga na mjengoni, Cowboy si mtu wa bata unamuona yule. Ile huwezi amini. Kuna time unaweza kuwa umeamka saa 8 zile mwanangu naamka labda nataka ni smoke kidogo nini 1 na 2. Namkuta mwanangu anasoma Biblia. Huwezi amini hiyo serious nakwambia. Unajua sometimes bana nikasema labda alikuwa anahisi anafariki au nini. Hapana, lakini yani alikuwa ananijia mawazo mengi. Lakini nikajua huyu ndio nakwambia Cowboy, wakati unaambia nani anaweza akawa kama yeye, hamna, kwa sababu ni mtu ambaye anakula bata, mtu ambaye muda mwingi kwenye, ila mtu ambaye anamkumbuka Mungu, na pia ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana wa mawazo kwa mtu mwingine. Cowboy unajua anaweza akawa anakuambia wewe kitu, yeye hajui kama anakusaidia. Kumbe wewe tayari kama ni genius unajua huyu mwanangu mimi hajui kama ameniambia ni mchongo sana kwangu. Hiyo ndio alikuwa nao Cowboy. Na hata sasa hivi kuna madogo tunajitahidi, unapokaa naye unaona da wadogo zetu wasio wako katika ulimwengu. Unajua pia ile dunia tuliyokuwepo nayo nahisi ilikuwa ni dunia nyingine sana. Unajua dunia zinabadilika, kwa sababu tunaishi watu lakini mambo yanabadilika ujue. Ndio maana hata akili zinabadilika. Kwa hiyo Cowboy anaweza akawa alikuwa ni sample namna hiyo, pia alikuwa na uwezo wa hadi sema yuko kama mtabiri fulani. Ana vitu fulani alikuwa anaviona, ana hisia fulani, au tunaweza tukawa tumekaa mahali anaambia bana wale wachizi wako madaki wale kama sio wachizi yani. Umeelewa? Yaani kawaida tu. Yaani kawaida kaongea ile, ila baadaye kitakachokuja kutokea tofauti na alivyokuwa anaongea. Kwanza si anaongea kawaida. Lakini ile kawaida inabidi uizingatie. Yeah, kwa hiyo mchizi naye alikuwa na vitu kama hivyo yani. Alikuwa ni mtu fulani kama tofauti sana, ni tofauti sana. Serious, hata tukiangalia toka tunasoma Mazengo Seki, alafu pia Mungu alimbariki kila kitu alikuwa akishika anakiweza. Basket alikuwa akigusa star. Umeelewa? Yani alikuwa mtu fulani kila kigusa yani jan imo. Ndio kitu alichokuwa amepewa Cowboy.
Yeah.
RIP
Sounds good.
Rest in peace Obama.
Obama, au sio eh?
Yeah.
Alright, kwa wale ambao wanazungumzia kwamba baada ya kuondoka Cowboy, Dark Master amepotea kabisa kwenye game, unawaambia nini?
Lazima unajua kila mtu lazima aongee anachohisi na anachofikiria, kwa sababu yani hili jambo ni zito na lilikuwa ni jambo kubwa kwangu, labda kwa mtu mwingine labda kwake inaweza ikawa ilikuwa ni jepesi, lakini mimi kwangu lilikuwa zito. Afu sio zito hilo tu, yakayaongezeka mengine mengine, akina Jizi, akina MEZ B, akina mke wa Baba Stars, au sio? Kwanza leo ni happy birthday Baba Stars. Unajua mimi na Baba Stars nyota moja ujue. Mimi nazaliwa kesho kutwa, Baba Stars anazaliwa leo. Huu mwezi sijui una nini jamani, tuache.
Nura yuko wapi?
Shaitan alikuwa juzi kati hapa Dar es Salaam katika mipango ya biashara na bi mkubwa, lakini amerudi Shaitan. Hiyo tutaongea zaidi, lakini ulikuwa umeniuliza umesema
Kwamba yani umepotea kwenye game sasa hivi mara baada ya
yes, ndio maana nilitaka kuhama mbali, narudi pale pale.
yeah.
Kwa hiyo haya majambo ya katikati yaliniletea vurugu kidogo. Pia nilikuwa na watu nilikuwa nikiishi nao walikuwa tena washakuwa na imani nyingine, maongezi mengine ambayo si rafiki na mimi na imani yangu na kiroho na mimi. Kwa hiyo ilipitia mimi kidogo kunywa pombe nyingi, kuishi maisha mengine tofauti, ndio maana nikajichimbia mbali. Lakini ndio maana nikajua tu hata madokta, maprofesa, kuna time lazima kichwa ukiona wewe inabidi ukivuruge kidogo ili kiweze kutulia, au sio? Kwa hiyo nifanya yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu na watu wangu wa karibu ambao wanaelewa mimi ni nani. Tumeweza kunyooka. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu kidogo, ndio maana nimekaa miaka 6, lakini hiyo miaka 6 sikukaa bure. Yaani huko na mawazo yangu najidunga manini mamitungi nini, lyrics zinaendelea, mazoezi napiga mashow yangu nini, au sio? Yaani sio kwamba nilikuwa nimelizima, au sio? Nilikuwa tu ni ka pepo kabaya kakutaka kunitoa nje ya reli zangu, kalikuwa kanataka kunisumbua, lakini kakakuta babu, I'm a greatest for all the time, au sio?
Okay. Haina noma. Sasa hivi nafikiri tunaona kabisa au tunafahamu kwamba serikali imehamia Dodoma, au sio eh?
Yes.
Kwa watu ambao wafahamu hasa wasanii, kuna fursa gani ambazo zipo Dodoma na unaweza ukawashauri wasanii wazichangamkie?
Kwa mfano kama mimi binafsi, kwa sababu kwetu ni Dodoma, mimi hapa binafsi wa kwanza, mimi dream yangu ni kumaliza kwanza. Mimi unajua na mimi ni cowboy, kwa hiyo cowboy Ngwea alikuwa anaitwa cowboy, lakini ma cowboy ni wanachemba. Kwa hiyo mimi dream yangu ile ya ufugaji haitaacha. Kwa hiyo mimi nitawashawishi watakaotaka kuja kule, kuna wanangu wengi wako kina Tuma, kina nani, wakina Ray, hata ukiona Instagram wakulima wazuri na wafugaji wazuri, tena wakulima unaambiwa ukulima umwagiliaji. Umeelewa? Kwa hiyo na inalipa sana kilimo, sijui kama huko sababu mjini watu wamezoea kulima kwenye lami na kuvuna magorofani, vitu kama hivyo wanakuwa wanielewi, lakini ukiingia East Zoo na wakaribisha kwa hilo kuwekeza sasa kwenye kilimo na ufugaji. Mimi naona litakuwa ni la msingi makao makuu, sababu ni mji wa serikali DC, au sio? JPMC kwa dream yetu hiyo. Na kuna vitu vingi, kuna biashara nguo kama wanangu kina Gosta wanafanya biashara za nguo, printing zetu hizi, nadhani ushamuona Gosta, au sio?
Yeah.
Wajasiriamali wazuri kabisa. Kwa hiyo kuna movement kubwa nyingi, na mimi ninachozungumzia hata kama mimi ukinitafuta kwa mtu ambaye anataka kuwa kidom pia na movement nyingi, sababu mimi ndo mjukuu wa Chimwaga, au sio? Serikali yenyewe ndio ya chemba tawala za ABC, another body creation. Kwa hiyo ukiingia makao makuu nitakupa mifumo yote.
Nice.
Rada kama Urusi.
Haina noma. Lakini pia sasa hivi tunaona brother kwenye Bongo Hoods unahusika sana movie zile. Hebu tuzungumzie issue ya movie. Naona kama kuna fursa nyingine ambayo umeiona huko mzee.
Yes, afu si tu ni hii, unajua bahati mbaya ndio maana nakwambia kipindi cha nyuma wakati hii industry ya music imeingia, vitu vingi tu bado hatujapewa nafasi. Lakini mimi ukiangalia kuna movie ya zamani sana ukiona inaitwa Copy. Niko mimi, KV Marengwea, kina Mwogo Mchungu, kina JB. Mimi nilikuwa kama mlinzi wa Kimasai. Pale ndo nilianza kupata mwamko wa kufanya filamu. Lakini sasa sikuwa na support nzuri kwa sababu kipindi kile Bongo Movie ilikuwa ni nyingi. Sasa hii Bongo Hood kuna wadogo zetu na wengine wanetu walikuwa wameenda kusoma, wengine ma India wapi, kumbe wana dream kali na vitu vikali vya kuendeleza kazi zetu. Kwa nilivyorudi mjini nikakutana na wanangu nini moja na mbili, imekuwa kitu. Kwa hiyo niko Bongo Hoods na wanangu usipuni mbalimbali, break za nyeo juu ya bati, watu wanatii bila shuruti, kazi kazi, au sio?
Nice, nice, nice.
Yes, yeah. Kwa hiyo nimeingia kwenye movie ile rasmi pia kwa sababu ya company wadogo zetu na timu yetu, wanangu kina Mapacha, kina Ben Genyo, kina Nova, kina Shahibu mwanangu tulikuwa naye Mwanza kipindi cha nyuma kabla ametoka Bagamoyo kusoma mambo ya sanaa.
Kwa sasa sanaa Mungu katusaidia, tumejiunga, tunaisongesha sasa hivi, tunaijenga sasa katika mitazamo ya kiserikali juu ni ajira, tupige mahela. Dawa ni kupiga mahela kupitia hizi kazi, ndo ajira.
That's what's up, that's what's up, that's what's up.
Yes. Yeah.
Kwa vile tulikumisi sana, kuna beat moja nataka DJ Super chape, au sio eh?
Yeah. Au sio?
Alafu tupe verse moja tu tuagane kwa sababu time pia nayo imekimbia, si ndio eh?
Haina shida, usipone mbali, break za nyau.
DJ Super, you ready eh?
Wauza, wauza, istizu.
Tuko vizuri eh?
Yeah.
Haina noma. Hii hapa.
Oh.
Ni baraka na neema za mtaa, logo Istizu ina shine kama star, mgodi wa chemba, unajua nini? Mimi ni stoko ya madini, Dark Master ni dokta wa hisia na wapenda tu warembo, mwa mnanielewa. Sio kinyonge, mimi ni kichwa, sio beewa. Unaishi Dar es Salaam, mimi naishi Tanzania. Washabugi ni shemu Uswahilini kama tola, kosa la marehemu, vunga chali yangu, umeona nini? Imetoka show show, kitu kitu pwani. Sasa mbona unaweka vita wewe ulikuwa unategemea humu humu au tende?
Hivi au hizo beat eh?
Imeisha momo, imeisha momo.
Ah, mimi nilikuwa nataka unipe hivi usu umepita verse humu.
Okay.
Eh.
Pendili pendili maselani pendili tukamate mahela. Pendili pendili maselani pendili nikamate mahela. Pendili masela nikamate mahela. Pendili pendili maselani pendili nikamate mahela. Bana, big up kwanza kwa Dunga. Dunga tena ni mpisho hii kitu, kaweka vitunguu pilipili hoho tena nyingine humu ujue.
Haina noma.
Ukisema
So kitu gani ambacho nataka kushare na yule ambaye alikuwa anakusikiliza kupitia +255 Global Radio?
I miss my fans kwanza, na miss sana fans wangu. Najua na wenyewe wamenimiss sana kwa Mwachemba nimekuja ile ni 4, yani nimekuja ile yenyewe miguu yote nimedumbukia. MJ Records project inaendelea, label Another Body Creation ikiwa pembeni na label nyingine itakuja mdogo wangu Jordan, watu wengi wamjui Danger Vu ni mdogo wangu wa mwisho kabisa.
We love him so much.
Yes.
Maza tulikuwa naye bana nani Kombeni pale.
Yeah. Oh, sina kusoma chali yangu. Kwani wewe usipuni mbali ndio maana meno yetu ni ya gold ya ni dili kuliko hata jino la tembo.
Yeah man. Bana noma sana. Nani inabidi Chalia rudi, unajua.
Niko naye na project naye na hii hata nadhani ngoma inakuja, kuna kazi nimefanya mimi na Jordan na Makochali pia na goma langu inaitwa Tiririka soon nadhani litakuja, hilo ni hatari sana mzazi.
Yeah. Yeah man.
Umeona pia na yeye ana EABC pembeni itakuwa na kitu inaitwa Danger Formation, pia yeye atakuwa anaenda na hiyo movement.
Yeah.
Ndio nikasema tupeane muda kwa sababu naona mchaka mchaka wa system nzima ya nchi inavyokwenda maisha, unajua kuna muziki kuna maisha, tuvumiliane, hamna mtu aliye data. Kitu ni kazi, tupige hela au sio?
Yeah man. Yeah man.
Kwa hiyo kila kitu kipo. I miss my fans. Mwanachemba ndio huyo, ukitaka kumchungulia ma YouTube kwenye 1 na 2 pale, jamani muangalie angalie li super kabla lijaja tiririka au sio?
Yeah man.
Ukitaka kwenye mwanachemba _tz pale unaweza uka click click usipuni wa mbali ngando mimi nimeingia kipindi hiki. Tunaweza tukachati Mama Miloma Bimdashi maserikali ya kichwani na majamhuri ya chumbani mashigata gwani na wasaluti sana, kitu chenu special kinakuja au sio?
Oi.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.